Nyota njema huonekana asubuhi na mguu uliotoka hakika umebarikiwa. Gidawami alianza kujitafuta, alitimua vumbi, kilichoonekana ni nyayo tu.
Siku moja tuliangalia mpira. Sasa kulikuwa kuna matangazo ya riadha, nikaona kwenye michezo fulani ya kurusha mikuki. Kumbuka kuna jamaa aliniagiza dukani, nataka nichukulie vocha. Lakini sasa hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu yenye uwazi yani, ambayo hata mtu anaenda unamuona. Kumbuka nilikimbia nikarudi. Ya, sasa kumbe wakati nilikuwa nakimbia aliniona. Narudi ananiambia, "Leo kumbe unakimbia hivi? Si wewe mwanariadha?" Hatukuunganisha na kumbe kuna jamaa sio wanafanyaga mazoezi anakimbiaga na nini. Tukuunganisha na huyo jamaa anakimbiaga kimbiaga. Nikaja Arusha. Mchezo wa kwanza ambao ilinishawishi nikaingia kwenye nikaja kuingia kwenye familia ya riadha ilikuwa ni mkuki. Siku tumekaa nikaona watu wako wanarusha mikuki na nini. Nikawa namuuliza mbona hiyo nani naiweza. Mwisho wa siku sio alipata wapi mkuki, ndio kaja akanijaribisha pale uwanjani, kweli alikuwa anarusha vizuri. Akaniambia kweli unaweza kurusha mkuki. Nikakaa 2016, kumbuka mwezi wa ilikuwa nahisi mwezi wa 6. Sababu michezo ndio hiyo kwenye kurusha ilianza mwezi wa kwanza 2016. Tukaenda kwenye mashindano ya taifa Dar es Salaam. Mwezi wa 12 tukashiriki mashindano ya taifa tena hapo Arusha. Nikaingia nafasi ya 3. Ndio siku hiyo nikawa nimepata medali yangu ya kwanza ya mkuki. Kipindi chote hicho nashukuru Mungu nimepambana. Kwa kusoma nilikuwa naweza kusoma tu ishi ngali tu kwa kuandika ndio inakuwa vigumu. Lakini kitu ambacho kimeandikwa naelewa, au kuandika labda kupitia simu, yani inakuwa ni rahisi yani kwangu, naweza kusoma. Na hiyo ni kwa baada ya tu kufundishwa moja baadhi ya neno moja moja. Kwa hiyo kwa sababu kama ni kitu ambacho unakihitaji na unakipenda, ni rahisi sana wewe kukishika.
Siku zilisonga na hatimaye Gidawami akashawishika kuingia katika mchezo wa riadha.
Baada ya kuingia kwenye michezo ya mkuki sana kukutana na familia nyingi ya riadha na nini. Lakini sasa ukiangalia kilichonishawishi zaidi mpaka nikaachana na mambo ya mkuki ni kuona haina faida sana, kwa sababu sina company yoyote na unachukua muda mwingi kutokea mashindano ya mkuki kwa hapa ndani. Kwa hiyo nikiangalia, kwa sababu nina uwezo wa kukimbia pia, kaona bora niwekeze pia kwenye kukimbia.
Licha ya changamoto alizopitia, bado anaamini ana nafasi ya kufanya vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi kuna kocha ambaye ananitrain, anaitwa Faustin Ba. Nashukuru Mungu naendelea vizuri, napambana. Kikubwa tu ni kitu ambacho nakipenda. Malengo yangu ni kwamba tamani kuja kuwa mwanariadha mkubwa tu. Yaani niwe mwanariadha au nije niwe bingwa wa dunia kama wanavyokuwa wengine, kwa sababu wao wanaweza, wao kwa nini wanaweza na mimi kwa nini nishindwe? Kwa hiyo target yangu kubwa ni kwamba nije niwakilishe taifa yangu, nifanye vizuri.
GidawamiGway bado ana shauku ya kutaka kupata elimu ili imwezeshe kufikia malengo yake katika mchezo wa riadha na maisha yake kwa ujumla.
Mimi wito wangu ni kwamba kama kuna yote anaweza akajitokeza kweli kwa kunisupport kwa haya kazi yangu ninayofanya, kama ni elimu anisaidie pia, mimi nitashukuru sana, kwa sababu nitakuwa nimepiga hatua. Kwa sababu mimi ningesomaga yale hata sidhani kama ningekuwepo hapa. Kwa sababu huenda leo ningekuwa labda mtu mkubwa labda serikalini na nini, lakini imeshindikana. Lakini nashukuru yote ya yote, Mungu amenisaidia, amenipa vipaji, ndio hivyo nalifanyia kazi. Lakini elimu mpaka leo hii ni kitu ambacho nahitaji, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi elimu ni muhimu sana. Kile utakachokifanya inatakiwa elimu.
Gidawami hajakata tamaa licha ya fursa kemkemu alizozikosa kutokana na ukosefu wa elimu, lakini anamshukuru Mungu kwani anaamini kipaji chake kina nguvu. Gidawami yupo radhi kujiendeleza kielimu kama watajitokeza wadau mbalimbali wa kumsaidia, kwani anaamini elimu ni kila kitu. Gidawami amewasa wazazi na walezi kuwathamini watoto wao na wasio wa kwao kwa kuwapatia haki zao, kwani huwezi kujua mtoto kesho atakuwa nani. Hiyo ni makala ya GidawamiGway. Mimi ni Zahara Abdallah. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.